Hatutokubali kuwa na huruma ya umri wao, kuwa na huruma ya zana zao, kwa sababu hawa ni wahalifu kama wahalifu wengine, na lengo lao ni kujeruhi na kuua. Naagiza jeshi la polisi kusimama imara. Hawa ni watuhumiwa kama watuhumiwa wengine. Baada ya kutangaza hiyo operation, nina mambo matano ya kuzingatia. Naagiza kamati za ulinzi na usalama katika ngazi ya wilaya zinazoongozwa na wakuu wa wilaya, haraka inavyowezekana tuwaone, tuwasikie mkifanya vikao na wenye viti wote wa mitaa katika wilaya zenu. Na ajenda kubwa ni swala la usalama na kudhibiti uhalifu katika maeneo yenu. Tukae nao wenye viti. Wenye viti ndio wanaojua katika mitaa kuna watu wangapi wametoka jela, wapo wamerudi juzi, alirudi mwezi fulani, tabia zake ni zipi? Kwa siri watawapa taarifa wenye viti hao katika utaratibu mtakaoweka, na muwatake wenye viti hao, na mimi nawaomba wenye viti hao na wenyewe katika ngazi zao kufanya mikutano ya wananchi. Ajenda ni hiyo hiyo, ulinzi na usalama katika maeneo yao. La pili, ma-OCD wote, wakuu wa vituo wote, na uzuri wapo wa polisi jamii, nyie mko huko na wananchi katika maeneo yenu, kwanza muongeze patrol katika mitaa. Patrol, mna pikipiki, mna gari, hamko kwenye uniform, tuongeze patrol katika hiyo mitaa ya maeneo yenu. Yaani mkuu wa kituo wewe lazima ufike katika mitaa unayoongoza. Inawezekanaje mtu anakuja kuteka mitaa mitano, nyumba 23, mkuu wa kituo upo katika eneo lako? Wanavunja nyumba ya kwanza, ya pili, ya tatu mpaka 23. Kwa hiyo kama ilikuwa ni mawasiliano au hatujafanya patrol, hatujafanya mikutano, sasa nyie mko huko chini ndio mna, wewe kwa ngazi yako utamsaidia RPC Kingai, utamsaidia Magiligimba, wewe OCD, mkuu wa kituo utamsaidia OCD, kila mmoja katika eneo lake. Mwisho wa yote tunaenda sasa kubanana rasmi pale ambapo matukio yanatokea ya mara kwa mara, maana yake mkuu wa kituo hicho ameshindwa kazi, ameshindwa kujipanga, ameshindwa kutoa elimu.
Ameshindwa kushirikisha. Mimi naamini tunaenda kushinda. Mkafanye hayo ninayoyaelekeza. Kila mmoja akatimize wajibu wake katika eneo lake. La tatu, wakuu wote wa wilaya ambao ni wenye viti wa kamati za ulinzi na usalama, nyie kwa mujibu wa muundo, si mnakuwaga wageni rasmi kama ilivyo mimi mgambo anapomaliza mafunzo katika wilaya zenu, tunalo jeshi la akiba la mgambo. Mketo tunaye sisi mkoani, na yeye anao washauri wa mgambo, na hawa mgambo kila wakitusomea risala hii ya mwisho, mnakumbuka tulikuwa pale Temeke, tushirikishwe katika mambo ya ulinzi, na wakaonyesha namna wanavyokabiliana na wahalifu. Jeshi la polisi kwa takwimu haliwezi katosha wao peke yao. Kila wilaya ikafanya tathmini, watakapohitajika mgambo ambao wapo na nyie ndio wenye viti huko, waiteni hao mgambo waliomaliza, na kama kuna mahitaji watumike kikamilifu katika operation ya Panya Road katika mkoa wa Dar es Salaam. La nne, jeshi la polisi mahali popote mtakapokamata hawa Panya Road, Panya Road kinachowasukuma ni maisha, kinawasukuma biashara ya kuiba vitu na kuviuza. Lazima tu discourage kule wanakwenda kuuza. Maana yangu ni kwamba operation ya kuwakamata, kuwasaka wanunuzi wote wa mali za wizi kutoka kwa vibaka hawa. Taarifa nilizonazo, wakati wowote tutazikomboa TV nyingi, kwa sababu wanunuzi wameshapatikana na wale vijana tuliowakamata wanatoa ushirikiano mzuri. Kwa hiyo kila unayemkamata akwambie hiyo TV walitaka kwenda kumuuzia nani, ziko wapi, simu ziko wapi. Ili kuna watu wako hapa Dar es Salaam wanafanya biashara na unawaona hawana risiti za kununulia hizo mali, wanakuambia ni used, kumbe used zinatoka mikononi mwa wahalifu. Makamanda, mkafanye hiyo kazi bila woga, kamateni. La tano, kila wilaya kwa mikoa ya kipolisi kutoa taarifa za kila siku za operesheni Ondoa Panya Road na kudhibiti uhalifu katika mkoa wa Dar es Salaam. Kila siku toeni taarifa. Tusipotoa taarifa watazitoa taarifa mbaya. Tutoe mafanikio ya operation kila siku. Mimi bwana nasema hivi, si kesi atashinda huko. Kwani mtu ukishamkamata, si mna kitengo nyie cha mawasiliano? Pigeni picha Panya Road hawa 15 waliokamatwa sasa hivi, waonyeshwe hawa Panya Road wamekamatwa. Watakaokamatwa wengine tena Panya Road hawa. Kwanza itawasaidia wazazi wao kujua watoto wao wako wapi. Lakini pia na Panya Road nao si wanasoma mitandao, wataona wenzao waliokamatwa. Hakuna kuoneana aibu. Tangazeni mafanikio ya operation. Sitaki hii operation ninayoizindua leo ikawa operation kimya kimya.
Hatukimbizi sisi mwizi kimya kimya. Tangazeni, kwa sababu msipotangaza mafanikio yatatangazwa madhaifu.